Habari wapendwa watazamaji, kama ulikosa somo letu lililopita, unaweza ukabonyeza suggestion box hapo juu na ukasubscribe channel yetu hapo chini. Karibuni kwenye somo letu la leo. Leo tutaenda kuongelea afya ya uke. Kumekuwa na trend ya wanawake wengi kutumia vitu vyenye kemikali au vitu vyenye madhara ambayo yanaweza sionekane kwa mara ya kwanza kwenye uke wao, na wengi huwa wanafanya hivi kwa sababu mbalimbali. Sababu za kwanza, mwingine anaweza kasema sipendi harufu ya uke wangu, mwingine anaweza kasema kumridhisha mume, mwingine anaweza kasema ni fashion, ni usasa, kwenda na wakati. Vitu hivi ambavyo huwa vinapelekea mwanamke anapata madhara yanaweza akawa ndani au nje, na pia hayo madhara yanaweza akawa ni kwa muda mfupi au kuna madhara ambayo yanaweza akachukua kwa muda mrefu. Nikisema kwa muda mrefu ni yale madhara ambayo wewe huyaoni, yatakuja kutokea baadaye ambao tatizo limeshakuwa kubwa, na kuna yale madhara ambayo ya muda mfupi yanatokea na hapo hapo utayaona. Unaweza ukapata mwasho, ukaona unasikia joto, unasikia harufu, unaona uchafu unatoka kwa wingi sana. Dalili zifuatazo utakazoziona mfano ukapitia changamoto katika uke wako. Dalili ya kwanza, miwasho mikali. Mwasho ambao unashindwa hata kuvumilia, unaona unajisikia vibaya hata mbele za watu. Pili, harufu kali, harufu ambayo mwenyewe unaisikia na inaenda kwa mtu mwingine. Tatu, maji maji ambayo yanaweza kawa na harufu kali au yakawa machafu. Nne, vipele sugu ambavyo hatuongelei vile vipele ambavyo mtu labda ameshave labda hivyo, zile zinaitwa kwa Kiingereza ingrowing hair ambayo inakuwa inaota ndani kwa ndani. Tunaongelea vile vipele ambavyo vimeshindikana tuseme. Na tano ni hisia ya kuwaka moto, yani unahisi joto, huwezi hata kuvaa nguo yako ya ndani kwa jinsi unavyojisikia. Tumia njia zifuatazo kuweka uke wako salama. Kwanza, kuto kutumia manukato ya aina yoyote yale, iwe ni perfume, iwe ni udi, iwe ni vitu vyenye kunukia vizuri, iwe vile ni vipipi au vitu vyovyote ambavyo unajua vina kwamba wewe hupendi harufu ya uke iliyopo, unataka uweke harufu yako, epuka kufanya hayo matumizi. Jambo la pili, epuka kuvaa nguo za ndani ambazo hazipitishi hewa. Watu wanasema tuvae hizi net pants, yani ambazo zinakuwa ziko laced, yani zinazoweza kupitisha hewa vizuri. Tatu, epuka kutumia remover wakati wa kushave, yani unatumia remover zile kama za makwapani, au kuna wengine wanatumia vifaa wanavyovijua wao ambavyo wanaviona ni vina urahisi kwao kutoa nywele. Kwa mapendekezo ningesema labda mtu utumie tu sheva ya kawaida unless otherwise umejua njia nyingine nzuri kama hizo wengine wanasema waxing, unajua kabisa hii waxing pH yake, maana uke unatoa pH ya tofauti na vitu utakavyotumia kama ni kemikali au nini zina pH tofauti na uke wako. Wengine inaweza kuwaletea madhara, wengine wanaweza wasipate madhara. Kwa hiyo kwa njia sahihi na salama ni kutumia sheva au kiwembe, au wengine wanatumia mikasi. Point nyingine ni kuto kuweka kitu chochote ndani ya uke, mfano vipipi, kuweka limao, sijui wengine wanaweka tangawizi, wengine wanaweka yoni products zile. Siwezi jua how it's recommended, lakini ni vema kama unataka kutumia kawaulize watu wenyewe wanaotengeneza hizo products na vitu, yani wakupe muongozo, maana kuna wengine naona kuna misuse, na on top of that kuna watu hizo yoni products zinaweza zikawafaa na kuna watu hazitowafaa. Ni vizuri kujua kitu kabla ya kutumia kitu, yani usifuate tu ule ushauri, mimi nilitumia ikanisaidia, mimi nilitumia ikanisaidia. Ni bora utafute resources za kutosha, kama unaweza kwenda kupima na kufanya nini, kujua pH yako, kujua afya yako. Hivi ni vitu ambavyo Watanzania wengi hatuvifanyi, tunaangalia tu feedbacks na tunatumia product. Ni bora utafute ujue afya yako ilivyo, ujue afya ya uke wako ilivyo. Kama hawa magynecologist wanafanya hivyo vitu, unaweza ukaenda kuwaona na ukapata mrejesho.
Kwa watakaopata changamoto au kuna watu wenye changamoto tulizozitaja au kuna zingine ambazo hatujaziorodhesha, kwa sababu kila mmoja anaweza kawa amepata changamoto yake kwa namna tofauti tofauti. Anaweza kaja kituoni kwetu Royal Polyclinic akakutana na madaktari bingwa wa afya ya uzazi na wanawake kila Jumatatu na Jumanne. Karibuni sana, tunawapenda.